Anasema kwamba maisha ya Mkristo ni ya vita. Maisha ya Mkristo ni maisha ya vita. Biblia inasema vita vyetu si kati ya damu na nyama. Haleluya. Kwa hiyo maisha yetu ni maisha ya vita, lakini vita tulizo nazo sio vita za damu na nyama, sio vita ambazo unaziona kwa macho ya damu na nyama. Na unapoona uharibifu umetokea kwenye damu na nyama, chanzo chake ni roho. Tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo yalishafanyika na kuna vitu vimefanyika, na ndipo sasa unaona matokeo yanatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona matokeo kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini chanzo chake ni kwenye ulimwengu wa roho. Na wakati wote nasema ili Mkristo yeyote aanze kufanikiwa kwenye maisha yake, lazima aweze kuhamisha vita ya kimwili kwenda rohoni. Lazima awe ni mtu ambaye hatapambana kimwili, atapambana kiroho. Awe ni mtu ambaye hatashughulika na mambo ya kimwili, ataanzia rohoni kwanza, ndipo aje mwilini. Unapoweza kuondoa macho yako rohoni, kwenye macho yako mwilini, ukaingiza rohoni, ndipo utaanza kuona ushindi.
Amen.
Haleluya. Lakini adui anachofanya kwa watu wengi, wanashindana kimwili, wanapambana kimwili, wanatafuta maadui wa kimwili, lakini maadui halisi wako kwenye ulimwengu wa roho. Tunapokuwepo kwenye maombi haya, hatushughuliki na mambo ya mwili, tunaanzia rohoni, alafu tukianzia rohoni, haya ya mwilini lazima yakae sawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natangaza kila vita lazima ushinde, kila vita lazima ushinde, kila vita lazima ushinde katika jina la Yesu. Na ili ushinde, kushinda hakuanzii pale vitani. Sisi tunashinda kabla ya vita. Sema amen. Yesu alishinda pale msalabani. Tunapoingia kwenye vita, sisi tunaenda tukiwa tunajua tayari ni washindi. Hiyo vita ulionayo ulishashinda miaka zaidi ya 2000 iliyopita pale msalabani, ulishashinda. Kilichobaki ni kutangaza ushindi. Tunapokuwepo hapa ni kutangaza ushindi. Ndio maana Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru, kwa sababu tukishajua sisi ni nani na tulishashinda pale msalabani,